Ulimwengu wa sasa umetengenezwa kumlinda mwanamke. Amina. Ukienda polisi pale kuna desk. There is a desk kabisa. Ambayo ile desk ukienda pale inashughulikia, inaitwa ya agenda, lakini inashughulikia mahitaji ya kina mama na watoto. Mwanaume akienda hapo akisema amepigwa na mwanamke, wala hawaji. Ila mwanamke akiripoti pale kwamba amepigwa, wanakuja wote. Bwana asifiwe sana. Ukiangalia hata kwenye ministry, serikali, kuna Ministry of Gender. Lakini Ministry of Gender issue zake na interest zake ni nini? Ni wanawake. Bwana asifiwe. Tangu ule mkutano wa Beijing, China, mambo mengi yalibadilika na akaelekea kwa mwanamke. Na tuna shida na hilo. No, no, they must be protected. Hata Biblia inawazungumzia kama vyombo dhaifu, weak vessels. Hallelujah. Lakini pamoja na kwamba haimaanishi kwamba wanaume sasa waachiliwe. Amen. Ukienda kwenye mashule utaona kabisa kuna wakati ambapo wanakuja watu wanaleta sanitary pads kwa ajili ya wasichana. Kuna watu wanaletwa kufundisha wale wasichana masuala yao ya kiafya na mabadiliko ambayo wanayapitia kulingana na umri wao. Kwa hivyo they are well informed about their changes. Na utakuta msichana anafundishwa mpaka jinsi ya kukaa kakiwa bado kadogo. Haleluya, kanaanza kufundishwa jinsi ya kukaa. Kanaanza kuwekewa ufahamu wa kujua kenyewe kale katoto kadogo ni female, ni kasichana. Kwa hivyo kanatakiwa kabehave hivi, kanatakiwa kakae hivi, kanatakiwa kacheze na watu hivi, but wanaume wanaachwa tu wa maneuver wenyewe. Boys, they do just maneuver. Bwana asifiwe. The most unfortunate thing ni kwamba hiki kitu sasa tangu kimeanzishwa, tangu wanaume walipoachiliwa, tayari wale walioachiliwa they are already fathers and others are becoming grandfathers. Kwa hivyo tuna generation ambayo imekuwa ni generation ya wanaume wasiojijua. Na the most unfortunate thing ni kwamba wanapotaka kujijua, sometimes wanapata information from the wrong sources. Hallelujah. Na wengine on the process ya kutaka kujijua wanajikuta wanapita kwenye process zingine za initiations. Na unakuta baadaye wanafika kung'ang'ana na vitu generational. Hallelujah. Kwa sababu especially sometimes when you enter into things, traditional things, kuna process zingine zinakuwa ni initiations ambazo zinatuunganisha na ancestral spirits, ambazo zingine za ancestral spirits they are very much against even development. Hallelujah. Acha nikwambie, mzimu wowote utakao, mzimu wowote ambao wewe utakuwa umeunganishwa nao, nataka nikuambie huwezi kwenda zaidi ya huo mzimu. Amen. Kama umeunganishwa na mizimu ya wafugaji, nataka nikuambie usitegemee yule mtu aende kwenye kilimo au kwenye biashara. Wanaunganishwa na miungu, wanaunganishwa na roho zingine ambazo haziwezi kuwaruhusu wapenye hata wafanye nini. Kwa sababu hiyo tumejikuta wanaume wako katika mazingira magumu sana. Ukitoka hapa nje utakuta kibanda cha chakula cha mwanamke, kibanda cha nyanya cha mwanamke, anauza viatu mwanamke, alienda akanunua mboga huko marikiti akaja kutandika pale ni wanawake. Ukienda Wines and Spirit, Wines and Spirit ni za wanawake.
Lakini wateja wao wakuu ni wanaume, ila hawa wanaume wao hawana hiyo exposure ya kwenda kufanya vile vitu. Wengine wameishia wasichana. Ndio maana unaona sasa hivi kuna generation ya single mothers kubwa sana, ambayo ni kitu hatari sana kwa jamii, kwa sababu Mungu hakuwa mjinga. Alipopanga ili mtoto azaliwe lazima kuwe na baba na mama. Angekuwa mama anatosha kulea, Mungu angemfanya mama azae bila msaada wa baba. Na angekuwa baba anatosha kulea, Mungu angemfanya baba azae bila msaada wa mama. Haleluya. Lakini Mungu kwa hekima yake alijua mtoto lazima azaliwe na wangapi? Na yule mtoto azaliwa na wawili na anahitaji wawili kumlelea. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ujue wakati mtoto mmoja, mzazi mmoja hayupo, kunakuwa kuna mapungufu makubwa sana. Yamkini kama amechukuliwa na Mungu, kwa mfano kwa kifo, Mungu anajua kufidia zile nafasi. Lakini wakati mwingine ni kwa maamuzi yetu au kwa upumbavu wetu, aidha baba na mama au mmoja akawa mpumbavu akavunja ndoa, watoto wanabaki na aidha hawana baba au wanabaki na hawana mama. Haleluya. Kwa mara nyingi ninasema kitu kimoja, hakuna kitu ambacho kinathibitisha ubinafsi, selfishness ya mzazi au wazazi kama divorce. Kwa sababu gani? Anapokubali divorce, kitu kinachofanyika ni kwamba anapokubali divorce ifanyike, ni kwa sababu ya maslahi yake binafsi. Awe baba au mama, kuna mmoja na maslahi yake binafsi, kuna mmoja anapungua na kitu baya. Na kwa bahati mbaya au bahati nzuri kwa mwanamke au kwa mwanamume ni kwamba yeye wakiachana ataoa au ataolewa na atapata mke, na kama ni mwanamke atapata mme. Ila mtoto hawezi kupata baba mbadala au mama mbadala. Atakuwa ni wakambo, awe mama awe baba, atakuwa ni wakambo. Ila hakuna mume wa kambo, hakuna mke wa kambo, ni mke piwa. Bwana asifiwe sana. So wewe kwa kujipenda au kwa manufaa yako binafsi uko tayari kusema sibebani na huu mzigo, sitavumilia haya, nini nitachana, nitafute mwanaume mwingine ili niishi naye kwa amani, au niachane na huyu mwanamke ili nitafute mwanamke mzuri nitakayeishi naye kwa amani, ila huangalii maslahi ya watoto. Bwana asifiwe sana. Ndani ya divorce kuna a lot of selfishness, na bahati mbaya ni kujipenda kwa watu wazima bila kuangalia maslahi ya watoto wadogo. Bwana asifiwe sana. Sasa maisha yaliyopo kwa sasa hivi ni kwamba katika mkanganyiko haya yote yanazalisha vizazi vya watu ambao kuna vitu havijafanya nini? Havijakamilika. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. And especially kwenye that kind of a scenario ambayo kuna divorce, Bwana Bola, utaki ujue kabisa mtoto anayeumia sana, anayekosa mwongozo sana ni mtoto wa kiume. Kwenye research za nyingi ambazo watu wanasema ni kwamba watu wengi, population kubwa ya watu wako jela ni ya single families. Amen. In America, asilimia kubwa ya wafungwa walioko watu weusi ni watu ambao wametoka kwenye single parent families. Either alilelewa na baba peke yake au akalelewa na mama yake peke yake. Na wengi ni wale waliolelewa na mama zao peke yao. Yeah. Kwa hivyo casualty ya haya mambo ya mwanaume kuwekwa pembeni, mwanamke akainuliwa, ni mtoto wa kiume. Now unless sasa kwa neema ya Mungu wainuke watu ambao wako tayari sio kupigania haki za wanaume, bali ni kuwafundisha wanaume sawasawa na neno la Mungu Haleluya. Sio maarifa ya ulimwengu huu, sio maarifa ya itikadi zetu, bali sawasawa na neno la Mungu. Haleluya. Ni kweli tunakubali kuna watu ambao watafundisha watu wanaume kulingana na culture zao. Haleluya. Lakini hao wameitwa kwa ajili ya hiyo culture, kwa ajili ya tribes. Kwa mfano kama wewe umeitwa kwa ajili ya kabila fulani, na hilo kabila labda lina watu tuseme milioni 7, wewe kama umeitwa kwa ajili ya hao, wewe utafundisha sawasawa na mila. Haleluya. Lakini kama wewe umeitwa kwa ajili ya mataifa, umeitwa kwa ajili ya watu tofauti tofauti, hatuna mwongozo ambao unaweza kuunganisha mila zote, ila tuna neno la Mungu ambalo linaweza kuunganisha mila zote, linaweza kuunganisha watu wote, linaongea na watu wa rangi zote, linaongea na watu wa mabara yote. Haleluya. Kwa hivyo hapa tunachokifanya, tunajiandaa kwa ajili ya kuwafikia wanaume. Bwana asifiwe. Tukifikia wanaume, acha nikwambie, ukimuokoa baba umeokoa familia nzima. Hey. Na ukimuokoa mwanaume umeokoa vizazi. Ukisoma katika kitabu cha Kutoka utagundua kwamba wakati wana wa Israeli waligundua kwamba wakati wa Misri waligundua wana wa Israeli wanaongezeka sana. Walisemaje? Walisema uweni watoto wa kiume wanapozaliwa. Hawakusema uweni watoto wa kike. Walisema uweni watoto wa kiume kwa sababu walijua they carry the seed. Ukishughulika na wanaume umemaliza biashara. Haleluya. Ukishughulika na wanaume umemaliza biashara. Amen. Kwa hivyo hata sasa unachokiona sio mpango wa watu. Unachokiona kinaendelea na ile vita unaona na wanaume ni mpango wa shetani ambao anajua akipiga wanaume, akiwadhoofisha wanaume, project yake imefanikiwa. Kitu cha kwanza, shetani akifanikiwa kumtoa mwanaume nafasi yake, haya ni mambo utakuja kujifunza kwenye semina. Akifanikiwa kumtoa mwanaume sehemu yake, akamweka mwanamke kwenye sehemu ya mwanaume, ukae ukijua hiyo sehemu haina uongozi, na shetani ana uwezo wa kuinfluence. Na ndio maana hata kwenye kitabu cha Mwanzo shetani alisubiri wakati Eva alikuwa peke yake, hakumshambulia wakiwa na Adamu. Alijua akienda mbele ya Adamu hangeweza kumface Adamu. So what he did, alihakikisha Eva, alafu sasa akamvisha Eva mamlaka ambayo hakuwa nayo, kwa sababu Eva hakuwa amuongoze Adam, lakini alimtumia alafu akamuongoza. Alipomuongoza tu mambo yakaharibika. Bwana asifiwe. Kwenye familia anatakiwa baba abaki baba, mama abaki mama, ndio kutakuwa na nini? Na balance. Kama ukienda pwani, coastal line, unakuta bahari inakuja na nguvu zake zote, mawimbi yanakuja yanapiga yanapiga, yanaweza hata akaangusha meli, lakini yakifika kwenye pwani, ufukwe, hayavuki laini yake, hayavuki, hayavuki kwa sababu yanatii mipaka ambayo Mungu aliiwekea. Kwa hivyo yale maji siku zote yataendelea kufanya hivyo, yatazidi kuwepo na hakutakuwa na mgongano kati ya bahari na nchi kavu, kwa sababu kila kitu kimesimamia mipaka. Ikitokea bahari imevuka mipaka, ndio haya tunaona mambo ya tsunami, ni hasara. Nguvu inakuwa ina faida ikibaki kwenye mipaka yake. Haleluya! Nguvu au mamlaka yanakuwa na faida yakibaki kwenye mipaka yake, yakivuka mipaka, sasa ujue hiyo nguvu inaenda kwenye uharibifu.